Yanga wanaendeleza ubabe wao kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara na maeneo mengine mengi ambayo wanashiriki michuano, lakini kwa upande wa bara hivi sasa ni unbeaten ya 18 kwa Yanga tokea mara ya mwisho walipopoteza mchezo dhidi ya Azam FC kwa tarehe 17 mwezi wa 3 2024. Kwa hiyo tokea hapo Yanga hawajapoteza mchezo tena, na ndo timu pekee ambayo pia msimu huu tokea umeanza hadi mzunguko wa 8 ambao wanacheza hawajapoteza mchezo. Timu pekee Tanzania Bara ambayo haijapata sare, timu pekee Tanzania Bara ambayo haijaruhusu goli. Kwa hiyo takwimu zote zile nzuri ziko upande wao, lakini kwenye magoli 13 yamefungwa na top scorer wao mpaka hivi sasa ni Max Nzengeli akiwa na goli 3, Pacome goli 2 na Baka wako pale wote wana magoli 2, lakini ambaye anaongoza kwa pasi za usaidizi ni Aziz Ki akiwa na pasi 2. Na magoli hayo 13 yamepatikana baada ya majaribio, jumla ya majaribio 79. Katika 79 majaribio 46 yalikuwa yamelenga lango na 13 nyavuni na majaribio 33 yakiwa hajalenga lango.
Umesema 13 nyavuni.
Yes, jumla.
Kafikiri mchezo wa jana. Aya.
Jumla majaribio tokea msimu huu umeanza.
Nikashtuka toka ligi imeanza. Weka sawa hii.
Mimi nimeweka sawa.
Maana inaweza sio peke yangu nimeshtuka.
Mimi ilikuwa sawa tu.
Du.
Sema wewe inaonekana ulikuwa kidogo ume focus sehemu nyingine, lakini ilikuwa ni sawa kabisa tokea msimu huu umeanza jumla majaribio.
Uko sawa. Safi.
Nimeongea hapo 79, majaribio 46 yakiwa yamelenga goli, 13 nyavuni na 33 yakiwa hajalenga goli, na jumla ya nafasi ambazo zimetengenezwa mpaka mchezo wa jana ni nafasi 61 katika michezo 8. Kwa hiyo unaweza kaona kwa upande wa Yanga wao wanazidi kuenjoy hivyo. Na kwa mchezo wa jana nafasi zimetengenezwa pia. Jumla ya nafasi ambazo jana zimetengenezwa ni nafasi 7, na nafasi kubwa zilikuwa nafasi 3 na zote hawakuzitumia, na hata ile ambayo imetumika huwezi kusema ni nafasi kubwa, ni uwezo wa binafsi wa mtu kuweza kuanticipate kipa yuko wapi na kuweka mpira kule mbali na watu wakaenda kushangilia. Jumla ya mashuti ambayo yalipigwa jana ni mashuti 7 kwa upande wa Yanga, wakati Singida wakipiga mashuti 4. Mashuti 4 kwa upande wa Yanga kilenga goli, shuti moja tu ndo lilienda kwa Diarra hivi jana. Lakini Yanga wanaenjoy sana ukiwaweka katika kapeti lile, hiyo nyasi bandia iwe kwa Mkapa pale, ujue kabisa watamiliki mpira, watakupigia pasi nyingi sana. Jana jumla pasi 408 dhidi ya pasi 158. Lakini Pacome ndo mtu pekee ambaye amefanya tofauti ya mchezo, na unaona goli moja moja bado linawapa alama 3 Yanga, na wao wanaendelea kufurahia. Basi wako kwenye msimamo wa ligi, na nani ambaye anaenda kumtoa pale? Tutakumbuka maneno ya Mzee Saidi hapa, nani ataenda kumshusha pale Yanga baada ya kukalia kile kiti? Na timu pekee ambayo ilikuwa haijapoteza mchezo ilikuwa ni Singida, ambayo tayari sasa na watu wanakuambia kama timu ilikuwa haijacheza na Yanga basi inawezekana kukuwa kuna tofauti, lakini baada ya Yanga sasa ndio inatoa sasa ule muhuri wa moto kwamba wewe rasmi umeanza ligi. Kwa hiyo Singida naye kapoteza mchezo, anabakia Yanga pekee ambaye hana sare wala hajapoteza. Wananchi wapo katika furaha hivi sasa.